Na watoto wetu wa kiume, eh?
Mm. Mm.
Na hata hao watoto wa kike hawalinganishwi, lakini nitakwambia nini Yona, wanalinganishika,
Eh.
wanalinganishika kabisa.
Wa kike na wa kiume.
Ngoja, unakumbuka jinsi tulivyokwambia Yona, wachana na huyo mke wako sasa, tafuta mke mwingine ambaye atakupa watoto
Oh. Eh. Wa kiume.
wa kiume.
Nakumbuka mlinishawishi.
Basi afadhali hivyo ulivyofanya ukakosa kutusikiliza.
Mm.
Angalia hawa watoto wako, kuna tofauti kubwa kati ya watoto hawa wa kike na hawa wa kiume, eh? Watoto hao ambao sisi tuliwadharau, siku hizi wewe huoni hawa watoto ni nyota ya jaa, eh?
Eh.
Si wameleta mwanga hapa mwanga haswa.
Mwanga.
Wacha sasa nikwambie, juzi nyingine nilikuwa nimekaa pale hivi nimetulia, eh?
Eh. Sema ndugu yangu mzee mwenzetu. Eh, umekaa hivi. Ndio.
Nikaona gari moja safi,
Eh, safi.
Gari moja safi.
silo hilo linakuja, nikachungulia nikachungulia, nikashangaa,
Eh. Eh.
Eh.
ni nani huyu anakubali gari lake safi litembee kwenye hizi barabara zetu,
Ndio. Ukweli.
Eh.
eh?
Ndio.
Nikachungulia tena, nikaona ni mtoto wetu
Eh.
Nani huyo?
Aya.
Neema.
Ah! Neema, wajua, wacha sasa.
Wewe wacha nikwambie, kila niendapo nawaambia watu tuna simba wa kike anayeguruma.
Ndio. Endapo. Oh.
Eh.
Sasa wazee wenzangu, sikiza niwaambie, sikiza niwaeleze.
Eh.
Unajua ndio alikuja jinsi alivyokuja, si ndio? Lakini si wetu tena. Angekuwa ni mtoto wa kiume, angekuwa anajua baba yake Yona yuko hapa. Yona si huyu mmoja huyu Yona, yeye anapeleka kuja nyina sukari. Mke wake alipelekwa mjini kupata matibabu. Ona sasa Yona unateseka kama mtoto wa miaka 10 na kitu.
Uongo wewe. Huo uongo. Alienda kwa kupata matibabu na akipata nafuu atarudi hapa.
Si ndio? Ndio ni mgonjwa, lakini mume ambaye si mwanamume angoji kuelezewa nini kinachofanyika, si ndio? Yona, wewe mwenyewe unahitaji kukula hizi.
Eh.
Eh.
Ni ukweli unajua.
Sasa ngoja nikuulize, ni lipi muhimu?
Swali. Eh.
Ni mtu kwenda kumpikia mume wake ama ni mke aende akapata matibabu?
Sasa Yona, hii ni miaka kujipikia kwenye umezeka hivi.
Eh.
Hii ni miaka kujipikia. Hii si miaka kujipikia.
No.
Nakumbuka siku zile wakati ulikuwa kijana ambaye kuna misuli. Kabla misuli yako inyauke hivi.
Eh, zaidi imenyauka.
Eh.
Enyewe nakumbuka wakati huo.
Eh.
Wakati huo mimi Yona sikuwa mchezo bwana.
Ni kweli.
Nilikuwa naamka alfajiri, ningefunga vitabu vyangu kwa nyuma ya baiskeli. Eh? Ningekanyanga hiyo baiskeli.
Ndio.